Na hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Zaidi ya wavuvi 20 wameuawa katika eneo la mpaka la Todonyang kaskazini mwa Kenya pembezoni mwa Ziwa Turkana katika shambulio la watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Dassanech kutoka nchi jirani ya Ethiopia. Vyombo vya habari vya Kenya vimeripoti habari hiyo na kueleza kuwa shambulio hilo lilitokea Februari 22 saa 11 jioni katikati ya maeneo ya Lopeimukat na Natira karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia karibu na mto Omo. Duru za usalama zimeripoti kuwa makumi ya wanamgambo wa Dassanech wa Ethiopia waliokuwa na silaha nzito waliwavizia wavuvi walipokuwa wakivua samaki katika Ziwa Turkana na kuwamiminia risasi kiholela. Askari wa akiba katika eneo hilo amethibitisha kuwa yamkini hujuma hiyo ilikuwa ya kulipiza kisasi baada ya jangili sugu anayetafutwa na vyombo vya usalama kwa tuhuma za kuhusika na wimbi la mauaji kando ya Ziwa Turkana kuwapiga risasi wavuvi watatu wa genge la Dassanech katika ziwa hilo Jumamosi asubuhi. Askari huyo wa akiba katika eneo la mpaka la Todonyang kaskazini mwa Kenya amesema wameona angalau miili 20 ikiwa imetapakaa ardhini, huku utambulisho wa idadi kubwa ya waliouawa katika shambulio hilo ukiwa haujajulikana. Ripoti zinaonyesha kuwa idadi ya waliofariki dunia inaweza kuongezeka kwa kuwa maiti za baadhi ya wavuvi walioripotiwa kutoweka zinaendelea kupatikana katika eneo la tukio, ambapo kwa mujibu wa manusura boti 5 za wavuvi raia wa Kenya waliokuwa katika msafara huo zilishambuliwa, huku wote waliokuwemo wakiripotiwa kuuawa katika shambulio la kuvizia kwenye Ziwa Turkana. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi.